Karibu mama, unaitwa nani na unatokea wapi na una jambo gani la kuwashuhudia watu wanaokutazama na kukusikiliza kile ambacho mtumishi wa Mungu Nabii Joshua ametamka juu yako na kimetokea?
Naitwa Zainabu Mohamed. Nilikuja kwenye kongamano lile la mwezi wa 12. Yaani nilipofika hapa nilikuwa naumwa tumbo. Nilikuta watu wamelala hapa na mimi nikalala. Yaani tumbo linauma huaga kama kuna mtoto hivi. Sasa najifikiria mimi ni mtu mzima, mtoto anatoka wapi huyu? Yaani mtoto kabisa anatembea, anaenda huku kushoto, anarudi hapa kati, anaenda kushoto. Lakini toka nilivyochukua yale maji nilipoanza kuyatumia, hakuna cha mtoto anayefurukuta humo tumboni. Yaani kumetulia, kuko safi na nimekuwa na amani kabisa. Yaani nilikuwa nakosa raha, wakati mwingine nakaa natulia, nafikiria, nasema au labda alibakiaga mtoto humu tumboni hajakuwa. Sasa mbona mi ni mtu mzima, huyu mtoto hakuagi. Huyo mtoto wa mwisho ana miaka sasa 19, na huyu wa tumboni anayetembea asiyekuwa akazaliwa ni mtoto gani? Kiukweli nililala hapa, wakaniamsha hapa, twendeni tukale chakula, nikasema nyie nendeni. Nikiwa nimelala hapa, kuna kitu kilishuka hapa, nilikionea hapa kikashuka, yani kama ni mnyororo fulani zile ambazo wanapimiaga watoto yale mizani ile ilishuka hapa.
Mizani,
Alafu nikaona kitu kingine, yani mimi mwenyewe nikajionea kule mwisho kule kule, yani kule anakimbia nduki. Nikasema mbona mimi niko hapa, yule anaenda kule ni nani? Alafu ye ni mrefu. Yaani huo mtandio sijakuja nao, ningewaonyesha huo mtandio. Ni mtu anaenda kule, lakini kimvuli kingine kinaenda kule, ni mrefu, alafu hageuki nyuma, yuko nduki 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 hasa za soza.
Nduki ndo nini nduki?
Yaani anakimbia.